Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Abul Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibina at-tahirin. Je, kusema labbaika ya Rasulallah hii ni bid'a? Kwa sababu kilichozoeleka ni kusema labbaik Allahumma labbaik. Tuiangalie sahihi za Ahlus Sunna zinasema nini juu ya kusema labbaika kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ukurasa wa 45 wa Sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 128 ambayo inasema hadathana Ishaq bin Ibrahima qala hadathana Muadh bin Hisham, inaendelea sanadi mpaka inasema hadathana Anas bin Malik anna nabiyya, kwamba mtume wa Muadh na Muadh bin Jabal radifu ala rahli, alikuwa Muadh kapanda nyuma ya mnyama pamoja na mtume, kapakiwa na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Raha iliyoje kwa mtu kama Muadh kupata baraka hiyo na kupata fursa hiyo ya kupakiwa na bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika nyumbu wake au ngamia wake au mnyama wake. Sasa riwaya inasema qala ya Muadh bin Jabal, mtume kamuita Muadh, ewe Muadh bin Jabal. Qala, Muadh akaitika kusema labbaika ya Rasulallahi wa saadaik. Labbaika ya Rasulallah, muitikia mtume kwa lafdhi hiyo labbaika ya Rasulallah, ambayo ni tofauti na vile tulivyozoea kusema Allahumma labbaik Allahumma labbaik innal hamda laka wal mulk labbaik Allahumma labbaik. Sasa laiti ingekuwa kusema labbaika ya Rasulallah au labbaika ya Hussein au labbaika ya mtu yoyote yule, basi Muadh bin Jabali asingefanya, na kama angefanya basi mtume angemwambia ewe Muadh, neno hili labbaika halisihi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunaona Muadh alisema labbaika ya Rasulallahi wa saadaik. Qala, mtume akasema ya Muadh. Mara nyingine mtume akamwita tena ewe Muadh. Muadh akasema labbaika ya Rasulallah wa saadaik thalatha, mara tatu Muadh anamwambia mtume labbaika ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah, na mtume hakumkataza. Sijui kwa nini anatokezea kidudu mtu anahoji kwamba kusema labbaika ya Rasulallah au labbaika kwa mtu asiyekuwa Allah inakuwa ni matatizo, kwa sababu tu tumesema labbaika ya Hussein kwa kusema kwamba tunaunga mkono, tunamuitikia Imam Hussein, kwa sababu Imam Hussein anasema hal min nasir yansuruna, wako wenye kunusuru sisi, tunaitikia wito wake labbaika ya Hussein. Na ndio manake utatukuta hatuachi kuwaunga mkono waliodhulumiwa, tunasema labbaika ya Hussein katika Filistini, labbaika ya Hussein katika Iraq walipovamia Daesh, labbaika ya Hussein katika kujihami na kujilinda na kuulinda umma wa Kiislamu. Tunaitikia wito wa jihadi wa Imam Hussein alayhi salam. Kwa hivyo mtume kisha akamwambia Muadh, ma min ahadi yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah sidqa min qalbihi illa haramahu Allahu ala an-nar. Hakuna yeyote anayeshuhudia kwamba hapana mola mwenye kupasa kuabudiwa isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wake kwa ukweli wake katika moyo wake, isipokuwa Mwenyezi Mungu humharamishia moto. Qala ya Rasulallah, akasema Muadh, ewe mtume Mwenyezi Mungu, afala ukhbiru bihi nnasa fayastabshiru, je, niwaambie watu maneno haya ili wapate bishara njema? Qala idhan yattakilu, ukiwaambia hawa wataegemea hiyo tu. Wa akhbara biha Muadh inda mautihi taathuman, asema baadaye wakati Muadh anakufa siri hii akaitoa kwa watu. Naam, hadithi hii bwana ni sahihi, ni hadithi nambari 128 katika Sahih Bukhari. Pia kuna sehemu yake hiyo katika hadithi 129, ukiisoma utakuta wasia huo wa mtume aliyomwambia Muadhi bin Jabal. Nitaweka riwaya hii ukumbini pia ili watu wapate kuiona. Naam, sasa ukienda katika Sahih Bukhari hiyo hiyo ukurasa wa 1564 kuna riwaya nyingine ambayo iko kwenye mlango wa 30 unaosema babu man ajaba bilabbaika wa saadaika, mlango wa yule aliyeitikia kwa kusema labbaika wa saadaika.
Yaani Bukhari ameweka mlango maalum wa kusema labbaik. Anatokezea kijana pangu pakavu tia mchuzi, anaanza kuwasema vibaya mashia. Nao hiyo ni adabu. Mtu mwenye adabu anamuitikia imamu wake au mtume wake kwa labbaika, na Mwenyezi Mungu pia unamuitikia kwa labbaika. Unaonesha adabu kwa Allah, adabu kwa mtume na adabu kwa imamu wako na kiongozi wako. Naam. Kwa hivyo an Qatada an Anas an Muadh, hii ni hadithi ya Muadh bwana bin Jabal, na kuna hadithi ya Abi Dharr. Wote hawa masahaba wawili, na nyinyi mnajigamba kwamba mnafuata masahaba, lakini na ikweli ikidhihiri inakuwa uongo wenu unazidi kudhihirika. Naam, kufichuka. An Muadh qala ana radifu nabii, nilikuwa nyuma ya kipando cha mtume. Faqala ya Muadh, akanambia ewe Muadh. Qultu labbaika wa sa'adaita wa sa'adaika, nikasema labbaika wa sa'adaik. Thumma qala mithlahu thalatha, kisha akasema hivyo hivyo mara tatu, labbaika wa sa'adaika. Anamwambia mtume. Mtume kasema hal tadri ma haqqu Allahi ala al-ibad, unaijua haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake? Qultu la, nikasema sijui. Qala, mtume akasema haqqullahu ala al-ibad, haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake, an ya'buduhu, ni kwamba wao wamwabudu, wala yushriku bihi shay'a, na wasimshirikishe naye jambo lolote. Thumma sara sa'atan, kisha mtume akaenda kipande hivi kirefu cha saa moja, akasema ya Muadh, ewe Muadh. Qultu labbaika wa sa'daika, anajibu tena labbaika ya Rasulullah. Qala hal tadri ma haqqul ibadu ala Allahi, sasa waijua haki ya waja kwa Mwenyezi Mungu. Idha fa'alu dhalik, wakifanya hayo, wakimwabudu Mwenyezi Mungu na wasimshirikishe na chochote an la yu'adhibuhum, an la yu'adhibahum, kwamba asiwaadhibu Mwenyezi Mungu, hata waadhibu waja wake ambao wanamwabudu na hawamshirikishi na jambo lolote. Hiyo ni riwaya nambari 6267 mlango wa 30 katika Sahihi al-Bukhari. Naam. Kwa hivyo sasa tuende katika vitabu vingine, labda Sahihi Muslim, tuangalie riwaya ya Abu Dharr ambaye ni sahaba mwingine akimuitikia mtume kwa lafdhi hiyo hiyo labbaika ya Rasulullah. Naam. Katika Sahihi Muslim hadithi nambari 30, naam, na hadithi ya Abu Dharr, hadithi ya Muadh bin Jabal vile vile asema kuntu radifun nabii laisa baini wa bainahu illa muakhiratu rahli, baina yangu na mtume hakukuwa na kizuizi chochote isipokuwa kizuizi cha mwisho wa kipando cha mnyama, ile soji ile ya mnyama. Faqala, mtume akasema ya Muadh ibn Jabal, ewe Muadh bin Jabal. Qultu labbaika rasulallahi wa saadaika. Labbaika, anamuitikia labbaika bwana, labbaika ya mtume, na kuitikia ewe bwana mtume, nimeitikia mtume Mwenyezi Mungu, wa saadaika, na uwe na saada na furaha, niko pamoja na wewe. Thumma sara sa'atan thumma qala ya Muadh ibn Jabal qultu labbaika rasulallahi wa sa'adaik. Thumma sara sa'atan thumma qala ya Muadh ibn Jabal qultu labbaika rasulallahi wa sa'adaik. Kila wakati Muadh anajibu kwa labbaika ya Rasulullah. Riwaya nitaiweka ukumbini kama ilivyo katika Sahihi Muslim hadithi nambari 30 ukurasa wa 46. Naam. Tayib, twende katika riwaya labda ya tumwite sasa hivi Abu Dharr. Riwaya iko katika Sunani Abi Daudi juzuu ya 3 ukurasa wa 12. Naam, hadithi nambari 4261 kwenye kitabu Alfitani wal Malahim anasema an Abdullah bin Samit an Abi Dharr, kutoka Abi Dharr qala, alisema qala li Rasulullah ya Aba Dharr, mtume aliniambia ewe Aba Dharr. Qultu, nikasema labbaika ya Rasulullah wa saadaik. Anatokezea mtu pangu pakavu tia mchuzi, anasema kwa nini mashia mnasema labbaika ya Hussein? Akidhani kusema labbaika ya Hussein ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na Hussein. Akili ni mali kila mtu, akili ni nywele, samahani, kila mtu ana zake kweli. Fadhakara alhadith, akaendelea kutaja hadithi.
Qala fi kaifa anta idha asaba an-nasu maut yakunu al-baytu fihi bilwasif yani al-qabr. Qultu Allah wa rasuluhu a'lam, au qala ma khara Allahu li wa rasuluhu. Qala alayka bis-sabr. Mtume anamuhusia Abu Dharr katika riwaya hii ndefu juu ya sabr. Naam, akiona fitna hiyo naona kwamba nyumba inakaa kama kaburi. Naam. Qultu labbaika sa'adaik. Qala kaifa anta idha ra'aita ahjara az-zaiti qad ghariqat bid-dam, utakuwa vipi utakapoona mawe ya ahjara zait, mawe haya ya mafuta, kad ghariqat ad-dam, labda jiko anakusudia limezama kwa damu, yani damu imetapakaa kila pahala, damu imemwagika kila pahala. Qultu ma khara Allahu li wa rasuluhu, na ayajua hayo ni Mwenyezi Mungu na mtume wake, au atakayenichagulia hayo ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Naam. Mtume akamwambia alaika biman anta minhu. Qultu ya Rasulullah afala akhudhu saifi wa adau ala atiqi, ewe mtume Mwenyezi Mungu nisichukue upanga wangu nikauweka begani. Qala sharakta alqaumu idhan, wakati huo utakapochukua upanga wako utakuwa na wewe umeshiriki na hawa wauaji. Qultu fama ta'muruni, nikamwambia unaniamrisha nini? Qala talzam baitak, bakia katika nyumba yako wakati wa fitna. Qultu fa in dukhila alayya baiti, je nyumba yangu kivamiwa? Qala fa in khashita an yabharaka shu'a'u sayf fa alqi thawbaka ala wajhik yabuu biithmika wa ismihi, ukiona kwamba watakudhuru basi jifunike nguo yako kwenye uso wako, wakikuua watachukua dhambi zako, biithmika wa ismihi, na atachukua na dhambi yake huyo atakayekuua. Na riwaya hii ni sahihi. Kwa hivyo labbaika ya Rasulallah, labbaika ya Hussein, labbaika Allahumma labbaik, zote hizi ni sawa. Hakuna tatizo kusema labbaika kwa mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, tunatambua ndugu Waislamu kwamba kuna baadhi ya watu wanaodhani kusema labbaika ya Rasulallah ni kufanya shirki, lakini hayo mawazo ni mawazo ambayo ni finyu, yamekadhibishwa na vitendo vya maswahaba hawa wawili Abu Dharri na Muadh bin Jabal ambao ni katika sabiquna sabiqun. Ama wengine waliodai kwa mfano Al-Uthaymin kwamba kusema baada ya mtume kufa kusema labbaika ya Rasulullah ni shirki, hiyo haiwezekani kwa sababu mtume mafundisho yake yako hai, Qur'an aliyotuletea iko hai. Kwa hiyo tunaposema labbaika ya Rasulullah tunamuitikia mtume kwa yale ambayo ametuita nayo kama Qur'an al-Karim ilivyotuambia katika sura nyingi tu. Naam. Naam, heshima ya mtume kwa mujibu wa Qur'an al-Karim inabakia vile vile kama ilivyo akiwa hai au baada ya mtume kufa, heshima inabakia pale pale. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Hujurat, sura ya 49 aya ya pili, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tarfa'u aswatakum, msinyanyue sauti zenu, fauqa sauti nabii, juu ya sauti ya mtume. Sasa leo tunaponyanyua sauti zetu mbele ya mtume, si lazima yeye awepo mbele yetu. Tunapoambiwa kwa mtume kasema hivi, na wewe ukaleta ndaro zako ukaanza kusema vingine, unanyanyua sauti yako mbele ya mtume. Hata ukienda kwenye kaburi lake leo anza kupiga makelele, aya hii na kushika vile vile, kwa sababu heshima ya mtukufu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni ile ile wakati wa uhai wake na hata baada ya kifo chake. Mawazo finyu ya kina Uthaymin na mawazo finyu ya baadhi ya mawahabi katika kumbi hizi juu ya imani yao juu ya mtume ndiyo inawapelekea pabaya, wakidhani kwamba baada ya mtume kufa huwezi kusema labbaika ya Rasulallah. Hakuna shiriki yoyote kusema labbaika ya Rasulallah kama unakusudia yale yale kumuitikia mtume kwa yale ambayo amekupa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama atakum rasul fakhudhuhu. Kwa hivyo haya aliyotupa tunachukua, tunasema labbaika ya Rasulallah, maana tumeitikia, tumepokea haya yote uliotupa ewe mtume Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Naam. Wala tajharu lahu bilqawli, wala msijahirishe maneno.
Kwa mtume mkapaza maneno yenu, kajahri ba'dhikum li ba'dhin, kama mnavyopaziana sauti nyinyi kwa nyinyi, antahbata a'malukum, zisije amali zenu zikaporomoka, wa antum la tash'urun, ikawa nyinyi hamuhisi. Kwa hivyo aya hii ni katika aya inayosema kwamba heshima ya mtukufu mtume inabakia pale pale. Qur'ani haijasema baada ya kufa kwa mtume ndiyo mnaweza mkakataa kusema labbaika ya Rasulullah. Hakuna kitu hicho. Ama katika aya nyingine ni ile aya inasema walau annahum idhalamu anfusahum jauka. Aya iko wazi sana, jauka fastaghfirullah. Naam, naam. Aya inasema wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwaban rahima, lawajadu Allaha tawwaban rahima. Naam. Kwa hivyo aya hii ni aya ya 64 ya surati An-Nisa. Wama arsalna min rasulin, hatukumpeleka mtume yoyote illa liyutaa, isipokuwa aweze kufatwa na kutiiwa amri yake biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Walau annahum, laiti wao Waislamu, idhalamu anfusahum, wanapozidhulumu nafsi zao, wanapotenda maovu, jauka, wangekuja kwako, wastaghfarullaha, wakaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahum rasul, na mtume akawaombea msamaha, lawajidullaha tawwaban rahima, wangemkuta Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa kurehemu. Kwa hivyo walikuweko masahaba wanaijua ya hii, na hata sahaba mmoja alipokufa mtume, yeye alikuwa hayupo, alikwenda akajitupa mbele ya kaburi la mtume akagaragara, akasema nimemsikia Allah akisema aya hii, akaisoma aya hii kuonesha kwamba hata baada ya kifo cha mtume hadhi ya mtume inabakia vile vile kama ilivyokuwa katika uhai wake. Naam. Naam, basi riwaya hii imekuja katika vitabu vingi vya huyu Arabi ambaye alijitupa kwenye kaburi la mtume. Naam. Na akaanza kusema maneno haya, wahatha ala ra'si min turabihi, akajitia mchanga kwenye kichwa chake, mchanga wa kaburi la mtume. Waqala, akasema ya Rasulullah, ewe mtume Mwenyezi Mungu, qulta fasami'na, umesema na tumeyasikia, qauluka wa wa'aita wa wa'aitu min Allahi ma wa'ina, na nime yafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu na tumeyafahamu, ma wa'ina, yale tuliyafahamu, anka, na kwako pia tumeyafahamu. Wa kana fi ma unzila ala Allahi anzala Allahu alayka, miongoni mwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuteremshia ni aya wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwaban rahima. Waqad dhalamtu nafsi, hakika yangu mimi nimedhulumu nafsi yangu, waji'tuka, na nimekuja kwako, litastaghfira li, ili uniombee msamaha. Fanudiya min alqabri annahu ghufira lah, ikatoka sauti kwamba amesamehewa. Kwa hivyo hii ni riwaya ambayo imo katika vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa, kueleza kwamba masahaba walikuwa wanakwenda kwenye kaburi la mtume, na imeelezwa riwaya hii katika kitabu cha Tarikhi Baghdad juzuu ya pili ukurasa 326, na katika kitabu cha Wafiyat al-A'yan cha Ibn Khallikan juzuu ya kwanza ukurasa 523. Na kuna riwaya nyingine ya sahaba Abu Ayyub al-Ansari ambaye alikwenda kwenye kaburi la mtume. Kwa hivyo heshima ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama inabakia ile ile kama alivyokuwa hai. Wacha tuiangalie riwaya ya Abu Ayyub al-Ansari insha Allah. Naam, katika kitabu cha Musnad Ahmad bin Hanbal, hadithi Abi Ayyub al-Ansari juzu ya 5 kurasa 422, hadithi nambari 23074, asema hadathana Abdul Malik bin Amr hadathana Kathir bin Zaid an Daud bin Abi Saleh qala aqbala Marwan yawman, Marwan alikuja siku moja, fawajada rajulan, akamuona mtu wadhi'a wajhahu ala alqabr, ameweka uso wake mbele ya kaburi la mtume, ameinama kwa uso wake mbele ya kaburi la mtume. Faqala tadri ma tasna, akamwambia wewe unajua unachokifanya wewe? Sijui Marwan alikuwa mwahabi na yeye. Faaqbala alayhi, akaenda mpaka alipokuwa yule mtu. Faidha huwa Abu Ayyub al-Ansari, akamuona kwamba ni sahaba Abu Ayyub al-Ansari. Kwa hivyo masahaba walikuwa wanatoa heshima zao kwa mtukufu Mtume alipokuwa hai na hata baada ya kifo chake. Faqala sahaba Abu Ayyub al-Ansari akamjibu nani? Marwan bin al-Hakam, naam, ji'tu Rasulallah, ndiyo nimemjia Mtume mimi, walam ati al-hajara, mimi sikuja kwenye kaburi ile, sikuja kwenye mawe haya, hapana, nimemjia Mtume. Kwa hivyo heshima ya Mtume iko pale pale, twaweza kusema labbaika ya Rasulallah. Kwa hivyo kusema labbaika unaweza kusema kwa mtu yoyote ambaye ametenda vizuri na anakuita kwenye mambo mazuri. Kikuita kwenye mambo mazuri unamwambia labbaika ya fulan, kama tunavyosema sisi labbaika ya Hussein. Kwa hivyo juhudi zenu zote hizo za kutaka mpaka jina la Hussein msilisikie, zimefikia ukingoni na mtashindwa. Qul lilladhina kafaru satughlabuna, Qur'ani inasema waambie wale waliokufuru, Muhammad, satughlabuna, mtashindwa, watuhsharuna ila jahannama, na mtakusanywa mbele ya moto wa Jahannam. Naam. Kwa hivyo satughlabuna hii ni prophecy, ni ahadi ambayo imeelezwa katika Qur'ani. Wenye mnaipinga haki nyote, satughlabuna, mtashindwa tu. Na ndio maana yake mnapiga makelele kila siku, Mashia we, Mashia we, wanasema labbaika ya Huseini we, labbaika ya Huseini we, Mungu wao ni Huseini we, Mungu wao ni Huseini we. Lakini tunakwambieni tu satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam. Naam, mtashindwa na mtakusanywa kwenye moto wa Jahannam, na hao mnawapenda hao wasiokuwa Huseini na Ahlul Baiti alayhimus salam. Nikutakieni kila la kheri, wala minni jazili shukr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.